Habari rafiki mpenzi mtazamaji, nikualike katika channel yetu ya Salvation Message TV, na Mungu akubariki sana kwa kuchukua nafasi hii ya kupata kutazama kile ambacho Mungu amekiandaa kwa siku ya leo. Leo tuna somo zuri sana ambalo pia limekuwa ni changamoto kwa watu katika kuelewa. Leo tunakwenda kuangalia msimamo wa Biblia kuhusu ndoa ya mke zaidi ya mmoja, ndoa inayohusisha wake wengi, ndoa ya wake wengi, mwanaume mmoja kuwa na wake wengi. Ndicho ambacho tunakwenda kujifunza leo. Kwa wakati huu naomba nikualike tafadhali, unaweza ukasubscribe, lakini unaruhusiwa kutoa maoni kwa kile ambacho umekielewa au hujaelewa. Unaweza kuuliza swali pia. Tutakuwa na namba zetu za simu, lakini pia si vibaya kulike kwa kile ambacho kitakufurahisha, kitakugusa moyo wako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kabla hatujaingia katika somo la leo, tupate nafasi ya kuomba. Baba na Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa nafasi ya kipekee. Jifunue tena kupitia maandiko yako matakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Yamekuwepo mafundisho ambayo yanafundishwa kwa kutumia Biblia pia kushawishi au kuunga mkono hoja zilizotolewa na baadhi ya watu kudai kwamba Biblia ambayo ni neno la Mungu ina support, inaunga mkono kwamba tunapaswa kuwa na mke au kuwa katika ndoa ya mke ya zaidi ya mke mmoja. Maana yake ni kwamba mwanaume mmoja anakuwa na wake labda wawili, watatu na kuendelea. Hivyo yametumika maandiko mengi na hakuna kuangalia, na watu waliotolewa mifano wametolewa mifano kama wakina Ibrahimu, wametolewa mifano kama wakina Selemani na wengine wengi ambao wanapatikana katika maandiko matakatifu. Hivyo tumwalike sana Roho Mtakatifu wakati huu tukituliza akili zetu na kuangalia kile ambacho Biblia inakisema. Kwanza ndoa ni nini? Ndoa ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe anawaunganisha watu wawili wa jinsia mbili tofauti, mke na mume au mume na mke. Zingatia hili, watu wa jinsia mbili tofauti. Tunaangalia maandiko, watu wa jinsia mbili tofauti wanaunganishwa na Mungu na kuwa mwili mmoja katika roho, wanakuwa mwili mmoja katika roho. Lakini dhumuni kubwa ni utukufu kwa Mungu. Mungu atukuzwe, Mungu anatukuzwa inapokuwepo ndoa. Na tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18 na mstari wa 24. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Fungu la 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndio maana nikasema kwamba ndoa wanaunganishwa watu wawili wa jinsia mbili tofauti wanaofanana kiroho, na wanapoungana wanakuwa kitu kimoja. Lengo kubwa ni kumtukuza Mungu, ni kumtukuza Mungu ndilo dhumuni kubwa. Lakini mwanamume anamwacha baba yake na mama yake, naye anaambatana na mkewe, nao wanakuwa mwili mmoja. Kumbuka jinsia ya kiume na jinsia ya kike wanapoungana, hii ndiyo inayoitwa ndoa. Na kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na ule wa 28, Biblia inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Fungu la 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hivyo waliounganishwa na Mungu ndio waliopewa amri ya kushiriki tendo la ndoa ambalo ndilo linalokuwa mbegu ya kwenda kuzaa na kuijaza nchi. Kama hukuunganishwa na Mungu, huna haki ya kushiriki tendo la ndoa. Ndiyo kanuni ya Biblia. Lakini leo turejee katika somo letu. Biblia ina msimamo gani kuhusu ndoa ya mke zaidi ya mmoja?
Kama tutakuwa na mashaka na neno la Mungu, kama tutakuwa na mashaka na neno la Mungu kwa kutilia mashaka, yani kuweka mashaka katika kile ambacho Mungu ametuagiza, basi tutakuwa tunakataa Mungu asiwe mfalme wetu. Tutakuwa tunakataa uongozi wa Mungu na kutafuta matakwa yetu binafsi. Watu wengi wameitumia Biblia kwa ajili ya kuzitetea dhambi zao. Biblia inatumika kwa ajili ya kutetea uasherati, inatumika kwa ajili ya kutetea uzinzi, inatumika kwa ajili ya kutetea ulevi, inatumika kwa ajili ya kutetea kila aina ya dhambi. Hivyo watu wameitumia Biblia kama sehemu ya kutetea matatizo au kutetea starehe zao binafsi, shauku za miili yao. Kwa nini? Hebu tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 8. Nitasoma mstari ule wa 7, wa 8, 19 na 20. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Fungu la 8, kwa kadiri ya matendo yote walioyatenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa maana kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine ndivyo wanavyokutenda wewe. Fungu la 19, walakini hao watu wakakataa kusikiliza sauti ya Samueli, wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu. Fungu la 20, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakasema hatutaki tena waamuzi, lakini tunataka kupata mfalme. Tunataka kupata mfalme kama jinsi mataifa mengine ambavyo yanakuwa na mfalme. Mungu akamwambia Samueli, wasikilize kile wanachokuambia kwa sababu hawakukatai wewe, wananikataa mimi nisiwe mfalme wao. Katika habari ya ndoa, tunapoelekezwa na Mungu, yako mambo ambayo tunamkwaza Mungu kwa sababu tunatumia neno lake vibaya. Tunapoenda kinyume na neno la Mungu, maana yake ni kwamba tunakuwa na miungu mingine. Yako mambo ya kuzingatia pale ambapo tunalikataa neno la Mungu na tunamkataa Mungu asiwe mfalme kwa ile nuru takatifu aliyotupatia inayomfunua yeye kama mfalme wetu. Jambo la kwanza, tunapokuwa na mashaka juu ya neno la Mungu, basi tunajitengenezea kuwa na miungu mingine. Mungu amesema tunapaswa kuwa na mke mmoja. Sisi tunasema hapana, ni vyema tukawa na wake wawili, kwa sababu tunatoa sababu zetu. Tunaona mwingine nikamsikia anasema wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, hivyo basi wanawake wengine hawataolewa. Sidhani kama wakati tunasoma maandiko vizuri huwa akili zetu zinafanya kazi sawa, kwa sababu wewe huna huruma zaidi kuliko Mungu. Muulize Sauli kilichomkuta kwa kuona kwamba ana huruma zaidi kumshinda Mungu. Matokeo mabaya huwa yanatokea katika watu wa aina hii wanaohisi kwamba wao wana huruma zaidi kuliko Mungu mwenyewe aliyewaumba watu wake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hatuwezi kumfurahisha Mungu kwa kutenda dhambi. Yaani kutenda dhambi ni kwenda kinyume na kile ambacho Mungu ameagiza. Mungu amesema mwanamume mmoja kwa mke mmoja, mke mmoja kwa mwanaume mmoja. Sisi tunataka kumfurahisha Mungu ati kwa sababu ametuagiza twende tukazaane na tuijaze nchi, hivyo basi tuwe na wake wengi ili tuzae sana. Hatuwezi kumfurahisha Mungu kwa kwenda kinyume na neno lake. Jambo lingine ni mambo ambayo wakati tunasoma maandiko lazima tumtafute Roho Mtakatifu aguse akili zetu ili tuwe na akili timamu. Jambo lingine ni hili, ati tulikuze kanisa la Mungu ili tuzaane sana, tuwe wengi ndani ya kanisa. Nilimsikia mfundishaji mmoja akisema ndugu zetu Waislamu wanazaana, dini yao inakuwa kubwa kwa sababu ya kuwa na wake wengi. Utaratibu wa Mungu haangalii idadi ya watu. Mungu anataka watu waokolewe, watu wengi waokolewe, watu wengi waokolewe. Maana yake tuna jukumu la kwenda kuwaambia wengine habari njema, lakini si sisi kuvunja sheria ya Mungu ili tuwe wengi, yani twende tukaoe wake watatu wanne na kuendelea, ili tumfurahishe Mungu, tuwe watu wengi ndani ya kanisa. Ukristo haukui kwa kuzaana ndani ya kanisa. Ukristo unakuwa pale ambapo tunakwenda kuwaambia wengine habari njema za wokovu, zinazoweza kuwasaidia kwa ajili ya maisha yao ya katika ulimwengu unaokuja. Lakini kitu kingine, Mungu ni wa utaratibu, Mungu ni mtakatifu. Ndoa ni takatifu kama jinsi ilivyo Sabato, ndoa ni takatifu kama jinsi ilivyo zaka na sadaka. Haya mambo matatu ni mambo ya kuzingatia sana, kwamba ndoa, Sabato na zaka na sadaka ni vitu ambavyo vimetajwa kuwa vitakatifu. Hivyo kwa sababu Mungu ni wa utaratibu, na huu utaratibu hatuwezi kuupata sehemu nyingine yoyote, ni katika maandiko matakatifu. Sasa tuangalie ile hoja ya kudai kwamba Biblia imehalalisha na inaaminika kwamba Wakristo wa zamani walikuwa wamepewa ruhusa ya kuwa na mke zaidi ya mmoja. Andiko linalotumika ni kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 2. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Kwa hiyo wanapofika hapa, kwa sababu yametolewa maelekezo kwamba huyo askofu ni lazima awe mtu wa mke mmoja, hoja yao iko hapa kwamba askofu anakuwa hana kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kulichunga kanisa la Mungu. Hivyo hata kula kwake, kuvaa kwake na kuishi kwake kote kunategemea kanisa. Kanisa litatoa katika zile zaka na sadaka, basi kanisa litatoa kiasi fulani kwa ajili ya kumsaidia huyu askofu. Lakini wanashindwa kushangaa au kuelewa kile ambacho Biblia imekusudia. Kusoma kitabu cha hichi cha Timotheo wa kwanza sura hii ya 3 na mstari ule wa 12, Biblia inasema hivi: mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Shemasi ni mtu anayelihudumia kanisa na anafanya kazi kubwa sana, ni pamoja na huyu askofu. Shemasi anakuwa na shughuli zingine ambazo anazifanya ambazo zinaweza zikamuingizia kipato. Yeye halitegemei kanisa, lakini ameambiwa awe mtu wa mke mmoja. Ili watu wanaotumia andiko hili, wanaotumia andiko la Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 hawalizungumzi, hawana majibu kwamba kwa nini shemasi naye ameambiwa awe ni mtu wa mke mmoja, awe ni mume wa mke mmoja. Muktadha wa maandiko haya ilikuwa ni jambo moja tu. Mungu alikuwa anahitaji kubadilisha mfumo wa tamaduni za Kiyahudi, wa tamaduni za watu wa wakati huo, kwa sababu kwa wakati huo ilionekana si kosa kwao kwa mtu mume kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hivyo utamaduni huu haukuwa utamaduni wa Biblia. Utamaduni wa Biblia tumekwisha kuusoma kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hivyo mume mmoja kwa mke mmoja. Wanapewa maelekezo viongozi wa kanisa sasa kuwa mfano kwa kile ambacho Mungu anakileta ili kiwaongoe na watu wengine ambao bado walikuwa wamejiweka katika hali ya kuamini katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Lakini si kwamba Mungu alikuwa ameruhusu basi au alikuwa anafurahishwa na kuona kile ambacho wanadamu wanakifanya kwa kuwa na mke zaidi ya mmoja. Ukizingatia kutoka kwa Adamu mpaka kufika kwa Lamek, ndipo hii tabia ya kuwa na wake wengi ilipoanzia. Lamek alichukua wake wawili. Haimaanishi kwamba Mungu alipoona basi alifurahishwa, lakini tuendelee kujifunza tuone kile ambacho Mungu alikuwa anajisikia kwa wakati huo. Kama tutakuwa tunamuiga Daudi, kama tutakuwa tunamuiga Suleimani, kama tutakuwa tunamuiga Ibrahimu kwa kila kitu ambacho walifanya, naomba nikuhakikishie tutapotea. Si mambo yote watu walioitwa kuwa watu wa Mungu zamani walioyafanya basi yalikuwa ni mema. Mambo mengine yalimkwaza Mungu, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye rehema, huwa anatazama pale ambapo mtu anaweza kumuokoa mtu wake. Lakini hebu tumtazame Suleimani ambaye amekuwa mfano kwa watu wanaoiunga mkono hoja hii ya ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Mhubiri sura ya pili, Mhubiri sura ya pili, nitasoma mstari ule wa kwanza, wa tatu, wa 8, wa 10 na wa 11. Mstari wa kwanza anasema hivi: nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa. Fungu la 3 anasema, moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili wangu, ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu akali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Fungu la 8 anasema hivi, tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo, nikajipatia waimbaji waume kwa wake, nao wale ambao wanadamu wanatunuka, masuria wengi sana. Fungu la 10 anasema, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Fungu la 11, kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Huyu ni Suleimani, amefanya yote. Na ukisoma kitabu kile cha Wafalme sura ya Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 3, anaonyesha kwamba alikuwa na wake 700 na masuria 300, jumla ni wanawake 1000, wote alikuwa wanamilikiwa na mtu mmoja. Najaribu kuwaza watu wanaounga mkono hoja hii kwamba ni vyema kuwa na mke zaidi ya mmoja. Ni kweli ni Mungu gani ambaye anaweza kufurahishwa na kitu hiki? Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni mstaarabu kuliko tunavyofikiri. Lakini pia ndoa ni takatifu. Huwezi ukamfurahisha Mungu kwa kufanya hiki ambacho Suleimani alikifanya. Sasa sikiliza ili ujue kwamba Mungu ni wa utaratibu. Na hao wote ambao tunawazungumza wanachujwa na Biblia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya 53 na la pili anasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Fungu la 3 anasema, kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Hivyo mfano wetu haupaswi kuwa Suleimani, na mfano wetu haupaswi kuwa Ibrahimu, mfano wetu haupaswi kuwa Daudi na wengine wote ambao tunawasoma katika muktadha huu. Hatuwezi kumfuata Mungu kwa kufuata kile ambacho Suleimani alikifanya. Na ukiangalia madhara yaliyokuja kumtokea Suleimani kwa kuwa na wanawake wengi, Biblia inasema walimgeuza moyo na akageukia miungu mingine tofauti na Mungu wa mbinguni aliyempa hekima. Hivyo tukaangalie kanuni ya Biblia. Mungu anataka nini? Mungu ana mpango gani? Ikiwa ndoa ya Adam na Hawa imeshindikana sisi kuielewa, maana Mungu kama angekuwa na mpango wa kufanya sisi tuzaliwe wengi, tuwe wengi zaidi kwa haraka, basi angekuwa na uwezo wa kumuumba Adam, lakini akaumba wanawake wengi zaidi na akampatia Adamu akafanya hivyo. Lakini Mungu ni wa utaratibu. Mungu anafanya mambo yake kwa akili ambayo mwanadamu hawezi kuielewa kabisa. Hebu tusome kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 na mstari ule wa 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Yako makanisa mengi ulimwenguni, lakini Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hivyo kama mpango wa Mungu ungekuwa ni kwamba wanaume wawe au mume mmoja awe na wake zaidi ya mmoja, basi andiko lingesema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyoyapenda makanisa. Yako makanisa mengi sana ulimwenguni, lakini Kristo ana kanisa moja ambalo ni la haki na linahubiri habari njema ya wokovu inayookoa watu na kuwaandaa watu kwa safari ya kwenda mbinguni. Hii ndiyo kanuni ya Biblia. Hakuna kanuni nyingine yoyote tofauti na hii ambayo ni mume mmoja kwa mke mmoja na mke mmoja kwa mume mmoja. Upendo hauwezi kugawanyika. Swala la ndoa imejikita katika habari ya upendo. Huwezi kuugawanya upendo kwa watu Kwa watu zaidi ya huyu mmoja ambaye Mungu ameruhusu iwe hivyo. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari ule wa 13. Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama amchukie huyu na ampende huyu, ama ashikamane ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hivyo upendo unajikita sehemu moja tu, hauwezi ukagawanyika mara mbili. Upendo unabaki kwa mtu mmoja, na hata kama utafanikiwa kuwa nao zaidi ya mmoja kama jinsi watu wanavyotamani iwe hivyo, lakini Biblia haiwezi kukubali, na utadai kwamba wana amani na wanapendana, lakini naomba nikuhakikishia kwamba si utaratibu wa Mungu. Na mwingine anaweza akawa tu ni mkimya, lakini ndani ya moyo wake ni kitu ambacho kinamuumiza, hafurahishwi na kile ambacho kinaendelea. Lakini utaratibu wa Mungu ueleweke hivi kwamba Mungu anataka mume mmoja awe na mke mmoja. Kitabu cha Methali sura ya 30 mstari wa 5, Biblia inasema neno la Mungu limehakikishwa. Tabia ya watu kuwa na mashaka, kuamini kwamba neno la Mungu lina makosa, neno la Mungu limeharibiwa, halifai tena kwa matumizi, ni kujikaribishia au kujiingiza katika hatari ya moto wa milele. Mungu ana mpango wa kumuokoa kila mwanadamu. Biblia na ina msaada mkubwa sana kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Mungu akubariki sana. Karibu katika kipindi kinachofuata.